Pikipiki yangu imeibiwa tarehe 16 mwezi wa kwanza. Tarehe 17 dereva akasema, tukaanza kuitafuta, wakailaza Tandale kanisa la Roma, tukafuatilia pale. Bahati nzuri yule mwizi aliandika namba za simu, tukachukua namba za simu tukaanza kuzitraki, tukampata. Tulivyompata akasema kwamba pikipiki nimeipeleka Mlandizi. Alivyopeleka Mlandizi akatutajia jina, tukaanza michakato kweli tukampata mwizi wa Mlandizi, tukachukua maaskari tukawapeleka kule wakamchukua. Mimi na washauri wakiibiwa pikipiki wakimbilie polisi, watoe taarifa, na polisi wana ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu nimeona mimi mwenyewe tulishirikiana mpaka tukaipata pikipiki.
Naweza nikashukuru kwa upande mwingine nikashukuru jeshi la polisi kwa jitihada ambayo wamefanya, kwa sababu pamoja na kuwa imekaa muda mrefu, lakini kuweza kuiona maanake ni kwa juhudi na kwa jitihada kubwa sana ambayo wamefanya. Kwa hiyo ni lazima tukubali kwamba wamefanya kazi na tunawashukuru kwa hilo, tukiwaomba waendelee kuongeza nguvu, japokuwa kazi ni ngumu, lakini kwa sababu ndiyo kazi ambayo wenyewe wanaijua kwamba ndio tunahitaji si wananchi, wavumilie na ugumu wote waweze kufanya hivi.
Uliibiwa ibiwaje?
Ya pikipiki hii dereva alikodiwa na mwizi ambaye alikuwa amevaa magwanda ya jeshi. Sasa tuweze kujua kama ni magwanda yenyewe au ni ya kitapeli, lakini akamkodi kumpeleka Mlimani City. Baada ya kufika Mlimani City, abiria akamgeuka dereva kwamba dereva alimuibia simu jana yake, na kwa hiyo akasema anamnyang'anya, anampa adhabu. Moja adhabu ni kumnyang'anya simu yake na kumnyang'anya pikipiki, sorry, funguo, lakini pia akamwambia anampa adhabu ya kuruka kichurachura. Kwa hiyo alivyoruka kichurachura, huyo mwizi akawasha pikipiki akaondoka. Ndivyo ilivyokuwa.